Mimi kusema la kweli, katika safari hii ya maisha yangu hakuna kitu nathamini kama watoto wangu. Sasa mimi hata sijui huyu mtu nilimfanya nini hata amegusa familia yangu.
Mimi sioni kama tunahitaji mjadala hapa. Mimi nataka kujua tu pesa unatuma saa ngapi basi.
Tuwe na haraka, tutafanya yote haya yatakuwa. Usiwe na pupa, Halima.
Kwa hivyo mimi kutaka kujua changamoto za mtoto wangu ni
Sijasema hivyo, sijamaanisha hivyo kabisa.
Lakini baba, mi sioni sababu ya wewe kutuma hiyo pesa.
Kwa nini?
we huwezi kuona uchungu. Unadhani ingekuwa Imran ungesema maneno haya?
Baba, kwa mtu mwenye pesa kama wewe ni ngumu sana mtu kuhitaji pesa kama hizo. Baba, hivi huoni hapa kuna kitu hakiko sawa? Yaani mimi tu naona hapa kuna kitu kinaendelea baba. Hakuna kitu kiko sawa kama hivi.
Ulitaka itumwe kiasi gani au iombwe kiasi gani ili wewe ujue kwamba hili jambo liko serious?
Hata kama mama, na vipi tukatuma hiyo pesa na asipomwachilia?
Kwa hivyo unatakaje Malaika?
Mi nadhani labda tungetoa taarifa polisi.
Polisi, unaona Zuberi? Unaona mwana.
Basi, Halima, haya yote niachie mimi. Haya yote niachie, wewe tulia, niachie mimi. Ngoja, kuna kitu nataka kufanya hapa. Hello? Yes. Nahitaji usaidizi wako kidogo. Kuna account number nitakutumia, halafu wewe utume milioni 20 kwa hiyo account. So ukishatuma utaniambia. Sawa? Haya. Tushafanya hivyo wanavyotaka, sio?
Asante mume wangu.
Sasa wakimwachilia tu mimi nita trace hii account. Halafu huyu mtu hatanijua mimi ni nani.
Lakini usifanye kitu kibaya ambacho kitasababisha mwanangu matatizo.
Tayari amenigusia familia yangu, unajua.
Umepata habari?
Habari gani?
He? Yaani upo ndani kama haupo vile.
Tundu, kuna nini bwana? Mbona mimi sielewi?
Rafiki yako Samiri ametekwa.
Ametekwa?
Usikisikia hapo nini? Ametekwa.
Mungu wangu. Utakuwa umemuua?
Mimi nimesema ametekwa, wewe unasema amemuua. Hivi unajielewa kweli wewe?
Cheki basi, hajatuma tu mpaka sasa hivi.
Bado. Hivi sasa usipotuma itakuwaje?
Umesemaje?
Bado. Sasa usipotuma itakuwaje?
Hivyo unamjua Bi Halima vizuri wewe. Yaani unamjua Bi Halima, unamjua mamangu jinsi alivyo. Oh, ile nyumba itapinduka juu chini chini juu. Yaani mpaka yule ipatikane, Samiri nirudi nyumbani. Hawezi kuacha salama babu.
Asamie kwetu. Na Isa hata mtekaji mwenyewe wangemuongezea silaha. Ila sifeli hizo zake la mauaji. Walimchoka. Unawajua unawasikia.
Kama situation ndio iko hivyo. Trust me, katafute maji ya bahari, usioge tu, kunywa. Yaani kunywa upate unafuu hivyo gundu, sio rahisi.
Baba, mzigo umeingia. Huu hapa milioni 20. Huu hapa baba. Huu hapa kaka, mzigo umeingia. Milioni. We out here.
Oh, hebu kwanza simu.
Yaani leo chips vupi day.
Nilikwambia lakini.
Ngoja tuone.
Unajua Idris, jana sijalala kabisa.
We, ulikuwa unaniwaza mie eh?
Mimi nilikuwa nawaza kazi.
Usijali Aga. Kwa kuwa umeniletea vyeti, namsubiri tu mdogo wangu akipatikana nitakwambia.
Akipatikanaje?
Ametekwa na watu wasiojulikana.
Mungu wangu.
Yeah.
Poleni sana.
Asante, nimeshapoa. Ila atapatikana kwa kuwa anahitaji pesa.
Unataka kiasi gani?
Ni milioni 20. Ila kinachoshangaza zaidi hapa, yani kwa nini yani watu wenye nia mbaya wanaweza wakahitaji kiasi cha pesa kiasi hicho kidogo?
Milioni ngapi Idris? Kwa bali kiasi kidogo. Hey.
Emi.
Ila naamini leo utakuwa umeenjoy sana chips vumbi zetu.
We, tamu balaa, yani sikutegemea. Kumbe mna chips nzuri kiasi hiki.
Kweli?
Yeah. Sema nimeenjoy pia na hii miguu sijaikula kabisa yani.
Nimefurahi sana kusikia hivyo.
Asante.
Karibu.
Asante pia. Emi, wewe kapumzike kwanza. Jumatatu utaanza kazi, lakini nitakupigia kwa ajili ya kuleta vyeti.
Wow. Asante Idris.
Nitakupeleka nyumbani.
Hapa tu panatosha, usijali.
Hivi kuna mtu mwingine anakusindikizaga mpaka home, si ndio? Kwa hiyo unahofia we kugonganisha magari kwa siku ya leo.
Yameshakuwa hayo. Haya basi. Taenda.
Sawa, nilikuwa nakutania tu. Kwani utani au hutaki? Niambie. No, mimi na enjoy yani kiukweli. Kuna kiasi kidogo cha fedha hapa kitakusaidia kwa kipindi hiki mpaka mambo yatapokaa sawa, basi Mungu atabless. Sawa. Hii ni kwa ajili tu ya matumizi ya nyumbani. Sorry, kwa mkono wa kushoto. Chukua. Asante nayo kwa kushukuru.
Asante sana Idris. Mungu akuongezee pale ulipotoa.
Asante nawe kwa sote pia. Nakupenda.